Yesu Kristo aliye hai, kila mawazo mabaya tunayaangusha kwa jina la Yesu.
Wala hayasemeki. Uweza wako Bwana hauelezeki, matendo yako Mungu wetu wala hayasemeki.
Rebeshaikai rebantekayana rebajetakaida revejeremea ekederevejete erevejeteke ederemajentakaida remakaya darabasha ekayerevejekei keyerevejerenema merejeteikei.
Unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala milele, unatawala.
Baba, tusaidie, tusaidie Yesu, tunahitaji neema yako Bwana. Bwana, tunateka nyara hizo fikra ambazo bado hawajafika katika ibada hii, tunazialika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaziendea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila fikra Bwana inayofikiria kuchelewa, Bwana, tunaiendea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe Roho Baba ukumbushaye, wewe Roho Baba utukumbushaye, ukawakumbushe watoto wako, ukawakumbushe watoto wako, maana umesema tuenende kwa kukomboa wakati. Tazama Mungu, nasi tunatamani kuenenda katika neno lako, lakini Yesu, tazama wengine bado hawajafika katika ibada hii. Nasi Mungu tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako Roho Mtakatifu. Ee Roho Baba, ukawakumbushe katika jina la Yesu. Ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, wakapate kukumbushwa watu Bwana kile kinapaswa kufanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rebejana everejeneke everejenetekai ebarajenakaida rebajenaketa ekakayerekai everejenia. Tuachilia uwepo wako Bwana, naachilia nguvu zako Yesu, achilia nguvu yako Mungu, achilia uwepo wako mahali hapa, achilia nguvu yako Bwana katika anga, katika ardhi hii, katika jina la Yesu. Nasi Mungu tunakuja mbele zako tena tukihitaji neema yako Bwana, ukatuongoze Yesu kwa Roho wako, ukatuongoze kwa nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Remejetakaya bararajetana everedejatai remajerimakai revejerenetei ekeyerevai erevejetekai baredenakai barajenakaya denakaya ebarajanekaida ekaredevejarenai ebarejetaikai ebarenakayetakaya remajarinakai revejetakai emaredenejenakai rebababajetakai borejenekainana ebarenazaitei.
Moyo wangu ukuabudu, mikono yangu ikuinue, mwili wangu ukuchezee, na macho yangu yakutazame, nafsi yangu ikusujudu, midomo yangu ikuimbie, maana wewe ni Mungu unatawala milele.
Baba, umesema wakusanyikapo wawili watatu kwa jina lako, wewe upo katikati yao. Nasi Bwana tumekusanyika asubuhi ya leo,
Moyo wangu ukuabudu,
tunajua kwamba Mungu Tena Bwana, sifa zetu zikapate kibali mbele zako, tukakusifu kwa unyofu wa mioyo yetu, tukakusifu Bwana kwa unyofu wa mioyo yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tukakuabudu Bwana katika roho na kweli, maana umesema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa maana wewe Mungu ni roho, nao wakuabudu mpaswa kukuabudu katika roho. Nasi Mungu tunatamani asubuhi ya leo tukakuabudu katika roho na kweli, maana wewe peke yako ndiye roho uabudiwaye, wewe peke yako ndiwe Mungu tuliyekusanyika mahali hapo kwa ajili ya kukuabudu wewe peke yako Yesu. Tunahitaji neema yako, wala hatutaweza kwa uweza wetu, wala hatutaweza kwa fikra zetu, wala hatutaweza Bwana kwa ujanja wetu, wala si kwa akili tu, maana umesema tunaomba kwa roho na tunaomba kwa akili pia. Ukasema tutaimba kwa roho na tutaimba kwa akili pia. Nasi Bwana tunahitaji neema yako, tukapate kuimba katika roho, tukaimbe kwa akili pia, ili sifa zetu Mungu zipate kibali mbele zako. Achilia kibali chako, ninasi rehema Bwana, ninasi rehema na utakaso juu ya watu wote wa kusifu na kuabudu, juu ya wote wanaosimama madhabahuni pako Bwana, kwa ajili ya kuleta sifa mbele zako, kwa ajili ya kuongoza sifa na maabudu mbele zako Bwana. Ninasi rehema na utakaso tena Yesu, ukaachilie damu yako Mungu, ikawatakase Yesu, ikawasafishe Bwana, ili sifa hizo zipate kibali, ili sifa hizo zipate kibali mbele zako Yesu, ili tukaione nguvu yako Mungu, ili tukaione nguvu yako Bwana katika ibada ya sifa na kuabudu. Maana umesema yako funguo mbalimbali za kufungua watu, hata sifa Bwana ni funguo ya kufungua watu. Baba, katika sifa watu wakapate kuponywa, katika sifa zako Bwana tukapate kufunguliwa, katika sifa zako Mungu watu wakapate kupokea kile Mungu ulichokusudia, kila mmoja mmoja apate kupokea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasi tunaachilia neema ya Roho Mtakatifu, tunasihi nguvu za uweza wako Bwana, nguvu za Roho wako Mtakatifu Mungu zikatawale, zikafunike kila mmoja mmoja. Roho wako Bwana kakae juu ya kila mmoja mmoja, ili Bwana neema yako Mungu itufungulie, nguvu yako Bwana ikatawale katika jina la Yesu. Wakati wa kukusifu Mungu tukapate kuponywa, wakati wa kukusifu Bwana tukapate kufunguliwa, wakati wa kukusifu Bwana tukapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Remazekei ekayederemajeta. Na umesema ya kwamba tunaweza kukushukuru pia kwa nyimbo, tunaweza kukushukuru Bwana kupitia nyimbo, tunaweza kukushukuru kupitia kukusifu wewe Bwana, kuleta sifa mbele zako ni namna mojawapo ya kukushukuru wewe Mungu. Nasi tunatamani Yesu asubuhi ya leo tukarudishe shukurani zetu kupitia kusifu na kukuabudu, tukakushukuru Mungu wetu kupitia nyimbo Bwana, tukakushukuru Mungu wetu, na shukurani zetu Yesu zipate kibali mbele zako katika jina la Yesu. Rebajekai ekayerabajanakai rebejerenekai ekayedaramajenakai remajenakenekai. Asante Yesu, asante Bwana. Tunakileta kipindi Bwana cha neno mbele zako, tunakileta kipindi cha neno mbele zako, maana wewe ni Mungu tufundishaye, wewe ni Mungu tupae maarifa, wewe ni Bwana tupae maarifa.
Utukufu wako Bwana twauona kati yetu, nguvu zako Mungu wetu twazihisi ndani yetu.
Na umesema ya kwamba asiyependa maarifa huyo ni mpumbavu. Nasi Bwana tamani kuwa mmoja wao wapumbavu ambao hawapendi kujifunza maneno yako. Na umesema ya kwamba tunahitaji neema yako Mungu ili tukapate kusikia maneno yako.
Utukufu wako Bwana twauona kati yetu, nguvu zako Mungu wetu twazihisi ndani yetu.
Neno lako Bwana lililo kama upanga, maana umesema neno lako ni panga kuliko upanga wowote ukatao kuwili, hata laweza kutenganisha mavi na mafuta, hata ni jepesi sana kuyatambua makusudi ya moyo. Tunatamani neno lako Bwana siku ya leo likatambue makusudi ya mioyo yetu.
Uweza wako Bwana hauelezeki, matendo yako Mungu wetu wala hayasemeki.
Neno lako Mungu likachanishe kila nguvu za giza na kila uweza na kila uharibifu ndani yetu Bwana, ukapate kuachia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uweza wako Bwana hauelezeki, matendo yako Mungu wetu wala hayasemeki.
Neno lako Bwana ilo jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Neno lako Bwana likaguse kila mmoja mmoja sawa sawa na alivyojiandaa Bwana, katika jina la Yesu. Revezatakai lamaedenazhenakaya remazetakai revezetekai rematekai remademasharinakai.
Uweza wako Bwana hauelezeki,
Sema tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tukawe watendaji, maana imani yetu haithibitishwi kwa maneno, bali inathibitishwa kwa matendo.
wetu, wala hayasemeki. Unatawala mbinguni, unatawala duniani, unatawala Jehova, unatawala milele, unatawala
Imani bila matendo inakuwa imekufa. Nasi tunatamani Mungu, tunapolisikia neno lako tukasikie na kulifanyia kazi, likapate kutenda kazi ndani yetu, likapate kuzaa matunda ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana neno lako haliji bure, neno lako halishuki bure. Maana umesema ya kwamba wewe unaliagiza neno lako halikurudii wewe Bwana, hata limetimiza mapenzi yako. Nasi tunatamani neno lako asubuhi ya leo Mungu likashuke, ukaachilie neema yako ikapate kutimiza mapenzi yako katikati yetu, maana ndivyo ulivyosema, halitarudi kwako bure, hata limetimiza mapenzi yako. Nasi tunatamani kuona yale mapenzi uliyokusudia siku ya leo, yale mapenzi Bwana uliyokusudia siku ya leo, tupate kuyapokea katika jina la Yesu. Reibakai erejakai ebarajanea ekai denava emanetasakai maradejanakaya evaredejenakai eberejeteya ebaedanajakai remakadenajakai embakaedenara. Tunaharibu Bwana kila nguvu za giza zinazozuia kusikia neno lako. Tunaharibu Bwana kila nguvu za giza zinazozuia kusikia neno lako katika jina la Yesu. Tunafunga milango yote ya giza, tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunafunga milango ya giza, tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunafungua Bwana masikio ya rohoni yakapate kusikia neno lako. Tunafungua masikio yetu ya rohoni Bwana kapate kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za usingizi, kila roho za usahaurifu tunazivunja kwa jina la Yesu. Kila mawazo mabaya tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kila mawazo mabaya tunayafuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wewe Bwana tawale, Mungu ukatamalaki katika jina la Yesu.
Moyo wangu ukuabudu, mikono yangu ikuinue, mwili wangu ukuchezee, na macho yangu yakutazame, nafsi yangu ikusujudu, midomo yangu ikuinue, maana wewe ni Mungu, unatawala milele.
Asante Yesu, asante. Nasi Mungu nakileta kipindi cha sadaka mbele zako Yesu, kipindi cha matoleo mbele zako Bwana, maana umesema tukujaribu kwa matoleo, tuone kama hukutufungulia madirisha ya mbinguni na kutumwagia baraka. Nasi Bwana tunakileta kipindi cha matoleo mbele zako Yesu, ukaachilie neema yako Mungu, utusaidie Bwana tukapate kutolea katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Moyo wangu ukuabudu, mikono yangu ikuinue, mwili wangu ukuchezee, na macho yangu yakutazame, nafsi yangu ikusujudu, midomo yangu ikuinue, maana wewe ni Mungu, unatawala milele.
Tusitoe kwa majivuno, tusitoe kwa kujua kwamba tunaweza, bali tukakutolee Mungu wetu uliye hai. Tusione kama tunapoteza, bali tunawekeza Yesu mbele zako, maana umesema palipo hazina zetu ndipo roho zetu zitakapokuwapo. Nasi Bwana tunaweka hazina mbele zako, tunapozileta hazina zetu mbele zako Mungu, tunatamani mahali hapo tunapoweka ndipo na roho zetu zikakaa Yesu, katika jina la Yesu.
Maana wewe ni Mungu, unatawala milele.
Ukazipokee sadaka zetu Bwana, zikafanyike manukato mbele zako, zikafanyike kama